Hii inaleta tafasiri, kwanza kabisa inatuunganisha Wanambogwe. Hapa tunaishi matabaka mengi, watumishi, wakulima, wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa siku ya Jumamosi tulishatenga kwa ajili ya kukutana kwenye uwanja huu wa shule ya msingi Masumbwe. Lakini pia kama walivyoeleza wataalamu wangu kwamba hii inatuondolea sumu mwilini, lakini pia inatuweka pamoja kuwa na nguvu zaidi, kuhakikisha kwamba tunajenga taifa letu lenye nguvu, kwa sababu mtu ukiwa na afya njema matatizo yote unaweza ukakabiliana nayo kwa sababu una afya nzuri. Tunapoelekea kwenye mwisho wa mwaka, ni hakika watu tumepitia mambo mengi mwaka 2024. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuyasahau yale tuliyoyapitia na tunaelekea kwenye mwaka mpya, mwaka 2025. Kwa hiyo tujenge mshikamano wa pamoja kuhakikisha tunasameheana yale yote tuliyokosana mwaka 2024. Tukaanze upya mwaka mpya ambao ni mwaka utakuwa mgumu kidogo, maana ni mwaka wa kisiasa. Tunaenda kutengeneza serikali nyingine, tutakuwa na uchaguzi mkuu kama tulivyomaliza uchaguzi mdogo huku. Kwa hiyo tukiwa na afya njema, tutakuwa na maamuzi sahihi ya kuchagua viongozi walio sahihi wa kutuletea maendeleo, sio wa kutuletea uchonganishi. Tunahitaji viongozi ambao hawatoi rushwa wala kupokea rushwa. Tunahitaji viongozi ambao wanajali maslahi ya wote kwa pamoja. Ukimpata kiongozi ambaye ana mapenzi na watu, matokeo yake utaona maendeleo kwa kasi kama jinsi anavyotuletea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia kila akileta mkopo anatuletea sisi wabunge, tunafanya uchambuzi, tunapeleka kwenye madarasa maendeleo, tunapeleka kwenye barabara, lakini pia tunapeleka kwenye maji, tunapeleka kwenye miradi mbalimbali. Mama huyu amekuwa ni mtu mwema sana, hana upendeleo, hana ubinafsi. Angelikuwa mbinafsi na maana pesa zote angelikuwa anajilimbikizia, lakini anatushirikisha sisi, tunazipitia mikataba tunaipitia, naleta na mimi kwenye jimbo langu wataalamu wanasimamia, na mpaka sasa hivi kwa kweli jimbo linabadilika. Kwa hiyo imani yangu tunapoenda kupanga bajeti ya 25 26 tena tukiwa na afya njema, tukiwa tumeuingia mwaka wa uchaguzi mpya, tunahitaji yani kupiga hatua kwa spidi ya 5G.
Kwa jina naitwa Bruno Julius, daktari. Faida ya mazoezi ni nyingi sana, hasa hasa kwa kipindi hiki cha changamoto za magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Yapo aina magonjwa mengi ambayo tunayapata, yakiwepo ya kuambukiza, yakiwepo ambayo sio ya kuambukiza. Ya kuambukiza ni yale ambayo yanatokana na wadudu, fangasi, parasite na vitu vingine. Lakini kuna magonjwa ambayo ya kujitakia sisi wenyewe kwa sababu ya maisha, stress tunazozipitia, maisha magumu tunayoyapitia. Sehemu ya kuzalisha changamoto ya stress ni sehemu mojawapo ambayo inakutengenezea mwili wako kushindwa kupambana na mazingira tofauti ambayo ni mepesi, kwa kupelekea mwili kuanza kujila wenyewe, ambao unapoenda kujila wenyewe ndio ile ambayo tunapata pressure, tunapata kansa, tunaenda kupata magonjwa ya akili. Hayo yote ni magonjwa yasiyoambukiza, na hayo yote yanatokana mara nyingi sasa familia zetu kwenye ulaji. Kwa sasa tumekuwa na changamoto ya kubalance vyakula tunavyotumia. Tuna vyakula vingi katika mazingira yetu, lakini matumizi yamekuwa tofauti. Wengi tunakimbia kula ubwabwa, tunakimbia kula chipsi, tunakimbia kula biskuti, tunakimbia kula muda mwingi tunakula, lakini hatutambui kwamba mwili wetu unahitaji kupumzika ili kuweza kutengeneza chakula kiweze kusaidia mwilini. Kwa unapokula mara nyingi unasababisha mwili kuwa na sukari nyingi mwilini na kusababisha mwili kuzalisha hormones ya kwenda kula chakula. Kwa unapokula mara kwa mara, jua unazalisha hiyo homoni sana, ambayo homoni yenyewe ni insulin. Kwa hiyo mwisho wa siku itakusababishia unapokuwa na sukari nyingi muda mrefu mwilini, itachoenda kuharibika sana ni figo, pili moyo, pamoja na viungo vingine ikiwepo akili, pamoja na nguvu za kiume kupotea, kina mama kukosa hamu ya kuwa na tendo la ndoa, kwa sababu kuna homoni ambazo mojawapo zote zinahusika. Kwa hiyo zote usipo balance kwa sababu ya carbohydrates na vyakula vingine ambavyo sio akili, sio sahihi, ndio vitakuleteleza hayo. Na kuyatibu yote ni kufuatilia mazoezi, kuachana na tabia ambazo sio nzuri, unywaji wa pombe uliozidi kiasi na utumiaji wa matunda. Tukifanya matunda, kila matunda, tukafanya mazoezi, tukapata muda wa kupumzika mrefu, tukapunguka na stress ambazo tulizonazo, tukajioni na jamii, tutaweza kusaidia maisha yetu yaende kwenda mbele, kuweza kuepukana na vifo visivyo hai hali. Tuache Mwenyezi Mungu atuchukue kulingana na magonjwa ambayo yapo, lakini sio haya ambayo tunayatengeneza sisi wenyewe.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Phineas Niwagira, ni mwenyekiti wa Mbogwe Jogging. Tunahitaji kulipambania taifa letu kwa nguvu zote kama ambavyo inahitajika. Bila kuwa na afya njema huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tunahitaji watu wote wahamasike, watu watoke mahospitalini wenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, Wasiendelee tu kushauriwa na wasitekeleze. Sasa sisi tumesimama kama kuwasaidia kutekeleza, kwamba kama huwezi kabisa kufanya mazoezi kwa wiki, basi angalau upate siku moja ya Jumamosi kwa ajili ya mazoezi. Hicho ndio tumekuwa tukikifanya na ndio tunatarajia kukiendeleza na kuongeza watu zaidi kwa mwaka unaokuja.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Suleiman Kilinga, ni mwalimu wa shule ya msingi Mkapa hapa katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe katika mkoa wa Geita. Ili jamii changamke, ni lazima tuwe na participation ya michezo ya hali ya juu, na ndio maana tuna jogging club. Umeona kuna vijana wenzetu hawa waigizaji filamu wanaitwa Malingo, na wenyewe tuko nao. Kwa hiyo tunashirikishana katika makundi yote kuhakikisha kwamba jamii yetu inabaki salama, lakini pia kwa lengo ya michezo ni ajira, basi vile vile watoto wetu tunawapatia fursa za ajira. Mpaka sasa hivi Mbogwe tuna vijana zaidi ya 14 ambao sasa hivi hawapo katika hii halmashauri, tayari tumeshawatafutia timu na wanaendelea kupambana huko kutafuta maisha yao.
Kwa majina anaitwa David Salvatori, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Faida mojawapo ambazo tunazipata kwenye mazoezi, baadhi kuna imekuwa ikitokea magonjwa, kwa mfano kisukari, pressure, shinikizo la damu. Kwa hiyo kama unafanya mazoezi ya mara kwa mara, hiyo inasaidia kupunguza vitu kama hivyo hapo. Ndio maana tunajaribu kushauri kila mmoja, aidha watoto kwa vijana, wazee, kila mtu anaruhusiwa kufanya mazoezi kwa sababu hiyo inasaidia sana kiafya.